Francia Elena Marquez, makamu wa rais wa Colombia mwenye asili ya Kiafrika, amechukizwa baada ya kuulizwa ametumia kiasi gani cha pesa alipofanya ziara barani Africa, jambo ambalo hajawahi kuulizwa wakati ambapo alikuwa akifanya ziara nchini Marekani na mataifa mengine ya bara la Ulaya. Na hii ni baada ya kufahamisha kwamba Kiswahili kitaorodheshwa miongoni mwa lugha ambazo zinafundishwa katika shule za serikali nchini Colombia. KYATA Online, jamii, sanaa, utamaduni, endelea kuwa nasi na ningependa tu uweze kusubscribe channel yetu kwa maana tuna mengi ya kukuletea na tutakuzungumzia kile ambacho kimepelekea makamu huyu wa rais wa Colombia kuchagua Kiswahili kuwa kama lugha miongoni mwa lugha ambazo zinafundishwa katika shule tofauti nchini Colombia. Makamu wa kwanza wa rais wa Colombia Bi Francia Elena Mima Marquez, ambaye ana asili ya Africa, akiwa katika ziara yake katika mataifa kadhaa barani Africa ikiwemo Africa Kusini, Kenya, Ethiopia, alitangaza ya kwamba Kiswahili kitaorodheshwa miongoni mwa lugha ambazo zinafundishwa katika shule za serikali nchini Colombia. Katika shule tofauti ambazo ni shule za serikali nchini humo Colombia, Kiswahili pia kitaorodheshwa miongoni mwa lugha za kigeni ambazo zinafundishwa katika shule za serikali nchini humo. Na uamuzi huu ambao umechukuliwa ni kwa ajili ya kuimarisha ushirikiano, aidha uhusiano wa kihistoria uliopo kati ya Colombia na mataifa ya bara la Africa, ikitaja kwamba kihistoria raia wenye asili ya Africa ambao wanapatikana nchini Colombia wana uhusiano aidha wana kinasaba na bara la Africa. Kama ilivyo kawaida katika mataifa tofauti, pindi ambapo kunachukuliwa uamuzi kama huo, aidha uamuzi ambao unajumuisha serikali, aidha unaohusu serikali moja kwa moja, huwa kuna wale ambao huridhishwa na uamuzi huo na wengine ambao huwa hawaridhishwi na kuonyesha kwamba kitendo aidha uamuzi huo umekwenda kinyume kabisa na makubaliano aidha na sheria za taifa hilo. Kwa hiyo uamuzi huo ulipingwa kwa upande mmoja au mwingine. Kuna wale ambao walifahamisha wazi ya kwamba hawaoni umuhimu wa Kiswahili kuorodheshwa miongoni mwa lugha za kigeni kufundishwa katika shule za serikali nchini Colombia. Na moja kwa moja wapinzani wake katika mlengo wa kulia nchini humo walifahamisha kwamba uamuzi huo hauna maana kabisa kwa taifa kama Colombia. Na katika takwimu nchini Colombia inafahamisha kwamba 90% ya raia wake ni wenye asili ya Africa. Na wapinzani hao katika mlengo wa kulia wamesema ya kwamba wanaona ni vema Kiingereza ndio kingeorodheshwa miongoni mwa lugha za kigeni ambazo zinahitaji kufundishwa katika shule tofauti nchini Colombia na si Kiswahili. Kiswahili hakina maana kabisa kuweza kufundishwa katika shule tofauti nchini humo. Na makamu huyo wa rais kwa upande wake, kwa kujitetea aidha kutetea hoja yake, amesema ya kwamba Kiswahili kitafundishwa kwa jamii ya raia wa Colombia ambao wana asili ya bara la Africa. Ni jukumu lao wao kuchagua ya kwamba wanaridhia kufunzwa lugha ya Kiswahili au hapana. Ni wao ndio ambao watakaochukua uamuzi. Alipokuwa ziarani nchini ya Africa Kusini, alisema ya kwamba ziara yake nchini humo ni kwa ajili ya ushirikiano wa kiuchumi, kisiasa, kitamaduni na kadhalika. Na kitamaduni na kiuchumi aligusia lugha ya Kiswahili na kusema kwamba Kiswahili kinaweza kuwa na umuhimu mkubwa ukizingatia kwamba barani Africa ni watu takriban milioni 200 ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, na itakuwa ni vema kabisa kwa raia hao wa Colombia wenye asili ya bara la Africa kuweza kufahamu Kiswahili, na pindi ambapo watakuwa katika safari zao za kibiashara barani Africa na hususan katika mataifa ya Africa Mashariki, itakuwa kwao ni rahisi kuweza kuzungumza na wale ambao watakuwa wakikutana nao katika ushirikiano wa kibiashara. Na aliendelea akifahamisha kwamba Colombia ina vingi vya kujifunza kutoka barani Africa na hususan kwa raia ambao wana asili ya bara la Africa. Wana vingi vya kujifunza barani Africa na vivyo hivyo Africa ina vingi vya kujifunza kutoka Colombia. Na makubaliano ya kubadilishana walimu kama ilivyo kawaida pindi ambapo kunasainiwa makubaliano ya ushirikiano, na hususan hapa inaonekana ni upande wa elimu, na makubaliano hayo yatasainiwa walimu kutoka Colombia, walimu kutoka Africa na hususan katika mataifa haya ya Africa Mashariki ambapo kunazungumzwa Kiswahili kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kutatoka walimu katika makubaliano hayo imetaja kwamba walimu watatoka nchini Kenya ambao watakwenda kufundisha Kiswahili nchini Colombia, na vivyo hivyo watatoka walimu kutoka nchini Colombia na kuja katika shule tofauti barani Africa katika maeneo haya ya maziwa makuu aidha Africa Mashariki na kufundisha Kihispania. Na hatua hii ambayo imefikiwa kwa sasa, watu wameweza kujadili na kudai ya kwamba baada ya Jifunza Kiingereza ambacho kilikuja katika kipindi cha ukoloni na Kifaransa na kuwa lugha kama vile ya kibiashara, na katika mataifa mengine lugha hizi mbili zimekuwa lugha rasmi. Kwa hiyo hivi sasa imewadia muda wa kujifunza pia Kihispania. Kwa hiyo Kihispania kitakuja katika shule za umma barani Africa katika mataifa haya ambayo yanapatikana Africa Mashariki, na kama inavyotajwa pia Kichina ambacho kimeshachukua pia nafasi kubwa katika shule tofauti. Kwa hiyo hivi inakuja kama vile kujifunza pia Kihispania. Ni kitendo ambacho wengine wamedai ya kwamba haifai kabisa, sio muda huu wa kujifunza lugha, na wengine wanasema kwamba pindi ambapo mtu unapojifunza lugha ya kigeni unakuwa umepiga hatua na kurahisisha kwa njia moja au nyingine katika suala zima la biashara na ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo hakuna tatizo pindi ambapo kutachukuliwa uamuzi kama huo wa kuweza kujifunza lugha ya Kihispania. Na kwa kumalizia, Bi Marquez Elena amesema kwamba hakuridhishwa kabisa, aidha hakufurahishwa kabisa na kitendo ambacho yeye aliweza kuulizwa aweze kuonyesha ni kiasi gani cha pesa, aidha ni gharama gani ambayo alitumia kwa kusafiri kuelekea barani Africa. Na hapa hawakugusa safari yake moja kwa moja, walikuwa wakimaanisha kwamba safari ya kuangalia wanyama katika mbuga za wanyama, kwa sababu pindi ambapo linapotajwa bara la Africa katika mataifa kadhaa ulimwenguni huwa moja kwa moja kukionekana kwamba ni bara maskini na watu hawana kitu cha muhimu ambacho kinawapeleka kutembelea katika mataifa ya bara hilo, bali kufanya utalii tu. Kwa hiyo Marquez aliulizwa hivyo wakimaanisha kwamba anakwenda kutembelea mbuga za wanyama, aonyeshe ni kiwango gani cha pesa ambacho alitumia katika ziara yake hilo, na kusema kwamba hakuridhishwa kwa sababu pindi ambapo anapokwenda barani Ulaya, katika mataifa kadhaa barani Ulaya kutembea na Marekani, huwa haulizwi ni kiasi gani cha pesa alichotumia, na kudai ya kwamba ni kitendo ambacho kinaonyesha kuwa bara la Africa bado halijafahamika kimataifa, fahamu utajiri wa utamaduni wake katika jamii, licha ya kufahamu ya kwamba bara tajiri kwa madini na utamaduni wake.